Ndugu wanahabari, ni jambo moja tu ambalo naweza nikasema ni kwamba katiba ya nchi imeweka kifungu mahususi ambacho kinaeleza ni haki ya Mtanzania kujiunga na chama cha siasa au kuachana na chama cha siasa, haki ya kujiunga au haki ya kuachana na chama cha siasa. Ndugu Mwambe ameitumia haki yake ya kikatiba kujivua wanachama wa chama alichotoka na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Mimi nikupongeze sana, nikukaribishe. Tumeona mapambano yaliyokuwepo ambayo nafikiri ukiniambia mimi tafsiri nitasema sioni vyama vya upinzani ambavyo viko tayari kutengeneza taasisi imara na madhubuti, vyama vya siasa, taasisi za umma. Na ndio maana wewe unajiunga na Chama cha Mapinduzi, unaomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Siku chache zilizopita Waziri Mkuu mstaafu Mzee Sumaye, na yeye kwa malalamiko yale yale ya kuwa na kuendelea kuona kiu kubwa ndani ya upinzani ya kujenga demokrasia ya kweli. Mimi nikuhakikishie katika Chama cha Mapinduzi, mimi binafsi kama mtu na shuhuda na sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ninaiona dhamira kiongozi wetu mkuu ndugu John Pombe Joseph Magufuli kukifanyia mageuzi makubwa chama chetu cha Mapinduzi. Kwetu kwenye Chama cha Mapinduzi sasa hivi mambo ya fedha na uwazi wa mambo ya fedha si tatizo tena. Tuna hati safi kutoka mwaka 2017, 18, na hili imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hesabu zetu zimekaa vizuri, uwazi mkubwa, usimamizi mzuri wa fedha, tena kielektroniki. Inawezekana sisi ni chama ambacho kiko mstari wa mbele kabisa katika bara Afrika kuimarisha masuala haya ya uwajibikaji na fedha. Nafahamu struggle ya vyama vingine, nachohuzunika sioni utayari wa vyama hivi kuwa tayari kuweka mifumo madhubuti ya kuhakikisha uwazi wa masuala mbalimbali ya kiuongozi, lakini pia masuala ya rasilimali. Basi ni kukaribishe na tena, tutaweka utaratibu, nitawajulisha wakuu wa chama kwa maana ya mwenyekiti, makamu pamoja na katibu mkuu, na nitawaeleza dhamira yako njema ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi kama chama ambacho kinatoa wigo mzuri na wa haki wa kufanya demokrasia na siasa kwenye nchi yetu, na kisha tutakuwekea utaratibu mahususi mzuri kwa mujibu wa katiba ya chama chetu wa kujiunga na sisi. Lakini kwa hii hatua ya awali nikukaribishe sana Chama cha Mapinduzi. Karibu sana, Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Asante sana, comrade.
Asanteni sana wanahabari kwa kufika siku ya leo.